Kama nilivyoongea jana, mechi ilivyokuwa leo nilizungumzia hivyo jana, sababu hao hawakuwa na chochote cha kupoteza, lazima mechi ingekuwa kama ilivyokuwa, na ndio maana nilibadilisha kikosi, nikabidi nicheze na mabeki wawili ambao mabeki wa kushoto na kulia ambao watakaba sana, sababu hawa lazima watashambulia, hawana cha kupoteza. Na ndio maana unaona Juma na Lomalisa wakakaa nje, ikabidi niweke mabeki ambao watasaidia sana kukaba kuliko kushambulia, na nikaweka viungo katikati wa kutusaidia kukaba mipira ili tukipata nafasi tupitishe, tutengeneze nafasi hata kama tuweza tukapata goli na huko tukijilinda. Kipindi cha kwanza tulitengeneza nafasi mbili, lakini hatukubahatika kufunga, na kipindi cha pili pia tumetengeneza nafasi tatu ambayo pia hatukubahatika kufunga. Mechi ilikuwa kama hivyo hivyo nilivyokuwa nafikiria jana kabla ya kusema itakuwa mechi ngumu. Tulikuwa tunahitaji kushinda, lakini kama hatukushinda ni matokeo ya mpira. Tulijitahidi kutengeneza nafasi ambayo tunaweza tukapata magoli, lakini hatukupata magoli. Pia tulicheza, ilikuwa ni mechi nzuri sababu tulicheza kabisa kwa kimakini zaidi na kwa kuwazuia wapinzani wasipate na wasitengeneze nafasi ya kupata goli pia. Mechi iliyopita tulipata nafasi ya kupata magoli mawili. Leo pia tulitengeneza nafasi ambayo ilikuwa nafasi karibia ya magoli ya kupata magoli matano, ila hawakufunga hayo magoli. Pia ni mpira, huwa inatokea hivyo. Kwa timu kama na hiyo, kwa mfano tungecheza kipindi cha kwanza tufunguke, wale wangepata goli la kwanza na Azam ingewarudisha mchezoni na wangekuja kutufunga goli la pili na mechi ilikuwa ngumu. Mechi za design hiyo ni mechi ambazo inabidi kucheza kwa akili na utulivu sana, sababu huwa zinatokea, mnaweza mkashinda ugenini, mnafika nyumbani mechi inakuwa tofauti. Ndio maana tulikuwa tunataka tucheze kwa kujilinda ili tuangalie kwenye sehemu ambayo kuna nafasi tunapitisha mipira tuangalie kama itakuwaje.
Mzizi n'était pas si mauvais que ça.
Mimi kwa upande wangu sijaona kama alicheza vibaya. Ni kijana wa Kitanzania ambaye tunamtengeneza. Inapopatikana nafasi kama na hizi, inabidi kumpa pale ambapo kuna nafasi, inabidi umpe hiyo nafasi, uangalie itakuwaje. Alicheza vizuri, alipata nafasi kama mbili ambao mpira wa kwanza aliupiga ukapanda juu, mwingine ukapita pembeni, lakini alisaidia pia kukaba na alikuwa katika movement. Kama alichoka ni jambo la kawaida, sababu inawezekana alikuwa hajacheza siku nyingi, ila mimi kwa upande wangu naona kama hajacheza vibaya, amecheza vizuri. Mpaka sasa hivi sijajua ni timu gani ambayo imefuzu, lakini tutakachokifanya ni inabidi kwanza kumscout timu ambayo tutacheza nayo, tujue uchezaji wao ukoje, tuangalie vizuri. Baada ya hapo ndo tutajua namna gani sisi tunaweza tukajipanga kwa kucheza nao. Kila timu na namna yake ya kucheza, na mechi pia hazifanani. Itabidi tutaangalia timu ambayo tutakaocheza nayo itakuweje, na tukisha kuwasoma timu ambayo tutakaocheza nao ndio tutajua sisi namna ya kujipanga, na mengine tutamwachia Mungu ndio atamalizia.